Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Ninambariki sana Bwana Yesu kwa neema ya kipekee. Mungu ametupa tena upendeleo tena, tumeona nguvu zako, tumeona utukufu wako, tumeona baraka zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya kwanza, siku nzuri kabisa ya maombi kabisa. Tunasi nguvu zako, tunasi uwezo wako toka juu. Yesu Kristo mtenda miujiza, pokea sifa Mungu wetu mwema, tunakutukuza kwa sababu ya mkono wako wa ajabu. Sifa na utukufu tunarudisha kwako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, neema ya Mungu ni kubwa. Mungu ametupa upendeleo na ametupa nafasi hii, na natamani kidogo tuweze kusema kila ambacho Bwana ametuinua katika kuinua maskani ya Daudi iliyoanguka. Yesu ametupa tena upendeleo, ametupa tena neema tuweze kuifanya kazi hii kubwa kwa ajili ya ufalme wake. Naamini saa hii unanisikiliza popote pale ulipo, unanipata kupitia maombi haya makubwa. Roho Mtakatifu anataka kutuhudumia. Naomba share. Tafuta watu kadhaa ambao unaweza kushare taarifa hizi ukawapelekea na wakaendelea kusikia kazi kubwa sana kwa ajili ya kazi kubwa ya maombi haya makubwa sana, maombi ya ukombozi wa familia. Tunayo kazi kubwa sana kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Ni maombi makubwa matatu, kuombea watoto wetu, uzao wa mwanamke, na kesho tutakuwa tuna maombi kwa ajili ya kuombea uchumi wa familia, na kesho kutwa tutakuwa tuna maombi ya afya za familia. Tunapozungumza habari ya watoto wetu, tunazungumza mambo mazito sana ambayo naamini mkono wa Yesu Kristo unaenda kutusaidia tunapoombea watoto wetu, na kwa namna tunapoziombea familia, kuna vitu ambavyo mkono wa Mungu unatakiwa tusaidie tunapoombea watoto wetu. Na natamani nikwambie kwamba maombi haya tunayotembea nayo ni maombi makubwa, kwa maana ya kwamba tutakuwa na maombi kuhakikisha kwamba tunabeba sadaka maalum, na ni sadaka hii ambayo hakika tunaitoa kwa ajili ya watoto yatima, kuhakikisha kwamba mkono wa Mungu kupitia sadaka ambazo tunazibeba zinaweza kusaidia watoto yatima, na hatimaye ukaona Yesu Kristo anaendelea kuhudumia watoto wetu kwa namna kubwa. Watoto wetu wamekuwa na mashambulizi mazito sana, na kama hujui mashambulizi yanayopita kwa watoto wetu na hauelewi nini ambacho kinatesa watoto wetu, ni muhimu sana uelewe kwamba kuna vita juu ya uzao, kuna vita juu ya watoto. Neno kubwa ambalo Mungu amenipatia sana wakati ninaomba ni kwenye kile kitabu kile cha Isaya sura ya 65. Nataka nikueleze maombi ambayo tunakwenda kuyafanya kwa ajili ya familia na kwa ajili ya watoto. Isaya 65 kuanzia ule mstari wa Isaya 65 kuanzia ule mstari wa 20, Biblia inasema hakutakuwapo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake. Anasema kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Sasa anasema hakutakuwapo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake. Sasa kwa nini tunakutana leo mashambulizi makubwa ya watoto? Kwa nini tunakutana na vifo vya watoto? Kwa nini tunakutana na mashambulizi ya watoto? Unafikiri kwa nini? Leo hii tumekutana na mashambulizi makubwa ya watoto wetu. Watoto wanakutana na vita vikubwa, na usiposimama kuombea watoto wako, usiposimama kuombea watoto wako, utashangaa vita vikubwa vinaendelea kusimama kwa ajili ya watoto wako. Na watoto wetu wengine wamekuwa wanapoteza umri, wamekuwa na wengine wanapotea wakiwa bado ni wachanga kabisa. Naona? Kwa hiyo unashangaa unakutana na vita ya uzao. Shetani anafuatilia watoto, shetani anapiga uzao wa mwanamke. Unaona?
Na Biblia inaeleza kitu kikubwa sana kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15. Unaona, Biblia inasema kitu cha ajabu. Mwanzo 3:15 anasema uzao wako utamponda kichwa. Unaona, uzao wako utamponda kichwa na mtoto ina maana anaposema uzao wako utamponda kichwa, maana yake ni nini? Na maana mwanamke aliingia vita na nyoka. Umeona? Pale kutoka kwenye bustani ya Edeni. Ina maana tayari ukianza kusoma utaona namna ambavyo uzazi cha mwanamke kimekuwa kimekutana na vita nzito sana. Na hapa fuatilia vizuri, usome kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12, ndio utajua hii siri ambayo Mungu anayoifunua. Anaposema uzao wako utamponda kichwa, maana yake Mungu, shetani aliingia kwenye vita, mwanamke aliingia kwenye vita, kizazi cha mwanamke kiliingia kwenye vita, kiliingia kwenye vita na nyoka. Kwa hiyo Mungu akasema uzao wa mwanamke utamponda kisigino, lakini pia nyoka atapiga uzao. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza anasema, na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi alikuwa chini ya miguu yake, na jua juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, ali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Anasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi za nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Unaweza kuona kizazi cha mwanamke kilivyo na vita vikubwa sana. Anasema akamuona yule joka amesimama mbele ya yule mwanamke, na yule mwanamke azaapo mtoto ili aweze kula mtoto wake. Unaweza kuona watoto wetu walivyovamiwa. Kizazi cha mwanamke kina uadui mkubwa na nyoka. Yule mwanamke alikuwa akikokota theluthi za nyota nyingi, lakini akizaa wanawake, lakini huyu joka akila watoto wanawake. Hiki ninachokueleza ni kitu ambacho tunakutana nacho leo. Uzao wa mwanamke umeliwa na nyoka. Watoto wetu wameshambuliwa na ufalme wa nyoka. Watoto wetu wameshambuliwa na ufalme wa nyoka. Na hapa ninachozungumza ndicho kinachokuta hatima za watu. Na anasema, yani anasema vitu vikubwa sana. Umeona? Anasema na mkia wake wakokota theluthi za nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo hamle mtoto wake. Umeona? Maanake anasema ili azaapo amle mtoto wake. Hapa kuna vita vizito sana. Ndio maana umeshangaa watoto wako wameshambuliwa, watoto wako wameangamizwa, hatima ya watoto wako imeharibiwa. Maana yake nini? Anasema azaapo hamle mtoto wake. Maana yake kinachoshambuliwa ni kizazi cha mwanamke. Ndio maana watoto wetu wameshambuliwa, ndio maana watoto wetu wamepigwa. Umeona? Ndio maana watoto wetu wako shuleni, lakini unashangaa wako shuleni huko, unaona wanashambuliwa. Umeona? Wako shuleni wanapigwa, wako kwenye elimu wanashambuliwa kwenye elimu, wengine watoto wanaharibiwa. Kama usiposimama kwa ajili ya kuombea watoto wetu na tukawatolea sadaka maalum watoto wetu, utashangaa watoto wetu wanapita kwenye vita nzito ambayo sio vita ya kawaida. Msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza, vita ya mwanamke na uzao ni kubwa sana. Kama hatutasimama kuombea watoto wetu, kizazi cha mwanamke hakitasimama kubeba watoto wetu, hatutasimama kubeba watoto wetu, hii vita hatutaiweza, kwa sababu matatizo ya uzao watoto ni mkubwa sana kuliko kawaida. Vita ni kubwa sana. Kwa lazima tufike mahali Tuanze kuomba kwa ajili ya watoto wetu, tuwaombee watoto wetu. Unaona, tunaombea watoto wetu nini? Mungu awatenge watoto wetu na vifo vya mapema. Umesikia kula anasema watoto wetu lazima wafikishe miaka 100. Mungu atenge watoto wetu na vifo vya nini? Vifo vya mapema. Hilo ndio ombi la kwanza. Lakini Mungu atenge watoto wetu na kila aina ya uovu, nyoka wa uovu anayeshambulia hatima za watoto wetu. Namba tatu, lazima tuombe juu ya watoto wetu. Ombi kubwa sana. Tunapoombea watoto wetu juu ya elimu, tunapogusa watoto wetu juu ya elimu, Mungu amesema watoto wetu watakuwa vichwa na wala hawatakuwa mikia. Hii roho ya nyoka inayofuatilia watoto wetu na inayofanya watoto wetu wawe mikia, hii ni roho ya nyoka ya kuua watoto wetu, ya kuua hatima za watoto wetu. Tusimame na watoto wetu, tuombe juu ya elimu. Elimu ya watoto wetu isimame. Haleluya, isimame. Na utashangaa watoto wanakuwa vichwa na wala sio mikia. Lakini tunaomba pia neema ya wokovu. Watoto wetu lazima tuombee neema ya wokovu. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, unaona hapa, omba neema ya wokovu. Watoto wetu tuombee neema ya kumjua Mungu, la sivyo utakuta tuna kizazi ambacho kimeharibiwa, kimeharibiwa, kimeharibiwa. Tuombee watoto wetu juu ya utii na heshima. Unaona, watoto wetu tuwaombee juu ya utii na heshima. Baadaye utakuja kuona vitu vya ajabu sana ambavyo usipoomba vitatokea kwa watoto wako. Kitabu cha Efeso 6 mstari wa kwanza nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Maana yake tuwaombee neema. Umeona, tuombee neema utiiwe ndani yako. Ndani yao kukiwa na neema utii, maana yake watoto wataweza kufanya vizuri zaidi. Lakini watoto wetu tuwaombee ulinzi. Tukitamka ulinzi juu ya watoto wetu, maana yake ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura Yohana wa kwanza 5:21 anasema hivi, watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Lazima tuwalinde watoto wadogo, lazima tuwalinde. Tusipowalinda kuna vitu vinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Watoto wanashambuliwa, watoto wanapigwa, watoto hatima zao zimeharibiwa. Tusipoomba kwa ajili ya watoto hatutaweza kuona neema. Haleluya. Namba nyingine, tuombe watoto ukuaji kiroho na kimwili. Unaona, Luka sura ya 2 mstari wa 39 Biblia inasema, basi walipokwisha kuyatimiza yote kama ilivyoagizwa katika sheria ya Bwana, wakarejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Anasema mstari wa 40, anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema, na Mungu alikuwa juu yake. Haleluya, glory. Akaongezeka nguvu, akaongezeka heshima, akaongezeka uwezo. Umeona, lazima tuwaombee ukuaji kwenye utukufu. Haleluya, ili Mungu awapeleke kwenye ukuaji mzuri wenye neema kubwa, waongezeke nguvu, wamejaa hekima, wamejaa neema ya Mungu vile vile, sawasawa neno la Bwana. Tunapogusa habari za elimu, umeona kwenye kitabu kile cha Mithali 4:13 Biblia inasema, mkamate sana elimu, usimuache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Lazima tuwaombee Mungu afanye kitu kwenye elimu za watoto wetu, aguse watoto wetu. Wakati tunaomba hapa, naomba tuma majina ya watoto wako, tuma majina ya watoto wako, ingia kwa WhatsApp, tuma majina, tuma majina, comment, weka majina yako. Ina maana ukombozi ndio unapita hivi kwa namna isiyo kwa kawaida. Lakini unahitaji kumwomba Roho Mtakatifu. Waombee watoto wetu wajawe na nguvu ya Roho Mtakatifu katika nyakati zote, kwa sababu kwenye kitabu cha Luka sura ya 1 mstari wa 15 unaona ukisoma pale utaona nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hii nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu ikiwa juu ya watoto wetu, watoto wetu hawatakuwa watu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Matendo 2:38 anasema, Petro akawaambia watu, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina yake Yesu mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo watoto wasiokuwa na Roho Mtakatifu wataongozwa na nani? Wataongozwa na nani?
Watoto wasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu juu yenu. Watoto hao wanahitaji nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu iwasaidie wafike kwenye hatima yao. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Natamani tuombe. Wakati tunaendelea na maombi haya, unganisha majina ya watoto wako, unganisha sadaka maalum, na sadaka hii utaituma. Kuna sadaka ya Vodacom pale na kuna namba ya Vodacom. Tuma sadaka yako, kwa sababu sadaka hii ndio tutazibeba pamoja na watoto hawa, tunapeleka sasa kwenye madhabahu ya watoto yatima, ili kupitia wao sasa watoto waanze na sisi kufanikiwa. Leo tunaomba juu ya watoto na kesho tutaendelea. Tumekuwa na changamoto kidogo ya mtandao kwa sababu mtandao umeferi kabisa, lakini kesho tutaendelea na kesho kutwa tutaendelea. Tubebe watoto wetu. Naomba, ninaona watu ambao sasa mnaendelea kugusa na kutuma majina ya watoto wenu. Natamani nitamke mbele za Bwana juu ya kizazi chetu. Kwanza naomba popote pale ulipo unganisha watoto hawa. Naomba maombi yanayokuelekeza, naomba unifuatishe maombi haya. Sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, leo nimesimama kama mtoto wako kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ninawaleta watoto wangu wote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu uliye hai, kwa nguvu ya Yesu Kristo na kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, Baba, ninawaleta watoto wangu mikononi mwako sawasawa na neno lako, kwamba watoto wangu hawatakufa wakiwa na umri mchanga. Maana yake ninawaombea Yesu Kristo ukawaimarishe, ukawasimamishe uzao wangu wote katika jina la Yesu Kristo. Ninawatenga na kila roho mbaya, na wanatenga na kila misiba, na wanatenga kila taarifa mbaya, na watenga na kila roho zinazofuatilia, kila roho za ushoga zinazofuatilia, kila roho za usagaji zinazofuatilia watoto. Ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Wanapokuwa shuleni, kokote waliko, wawe boarding, wawe majumbani, wote ninatamka katika jina la Yesu Kristo. Rika mandaraba shikarabo shike. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Taja majina ya watoto wako, anza kuwatenga na roho za mauti, roho za ushoga, roho za usagaji. Tunawatenga watoto wetu kwa mamlaka ya jina Yesu. Tunawatoa kwenye madhabahu za giza, tunawatoa kwenye uchawi, tunawatoa kwenye uganga, kwenye ushirikina, kwenye mizimu. Na pasua hiyo nguvu ya giza, uchawi, ushirikina, ninavunja shandarababababababa rokorima basindarabakoria basika. In the mighty name of Jesus, navunja nguvu, navunja uchawi, navunja uganga, navunja ushirikina, navunja mizimu, navunja nguvu ya giza. Shakara baba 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 baba. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo leo, ninatamka kwa damu ya Yesu, hilo ya nyoka inayofuatilia kizazi cha mwanamke, rika baba baba baba, piga roho ya nyoka, na pasua roho ya nyoka, na pasua roho ya nyoka, na pasua roho ya nyoka, na vunja roho ya nyoka, na shambulia roho ya nyoka, ninabomoa roho ya nyoka, ninapiga roho ya nyoka, ninavunja roho ya nyoka, rika baba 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 baba, roshekere baba baba baba, roho ya nyoka vunjika, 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 shaba baba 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 baba, na pasua roho ya nyoka, navunja roho ya nyoka, navunja roho ya nyoka, navunja roho ya nyoka inayofuatilia kizazi cha mwanamke. Ya. Ninapasua, ayapasua. Mama, kamata tumbo lako, anza kuomba, vunja, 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 vunja uwe uadui wa nyoka, huyo nyoka anayefuatilia watoto wako, anayepiga nyumba yako, anayepiga mji wako, anayepiga nyumba yako. Posha kababababababababa, ninapasua rekitatatatata, ninapasua rantarababababa, ninapasua rikatatatata, ninamoa shataraba shatarababa shantara reshekerere reshekerere reshekerere, ninapashotorosh rikata rika tirika rika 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 rika.
Mighty name, mighty name, mighty name, mighty name, mighty name. Kwa damu ya mwana kondoo. Baba, naomba juu ya wokovu, na achilia neema ya wokovu kwa wanangu kwa jina la Yesu. Baba, wape neema, neema ya wokovu kwa damu ya Yesu. Tamka neema ya wokovu. Rima riba rima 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 rika rabababababa, natamka neema ya wokovu rika rabababababa, neema ya wokovu Baba naiachilia kwa damu ya Yesu. Rika rabababababa, achilia neema ya utii, utii na heshima kwa ajili ya watoto. Tamka juu ya watoto wako na achilia neema, neema ya utii, utii na heshima juu ya watoto. Rika baba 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 baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba neema ya ulinzi. Naomba neema ya ulinzi juu ya wanangu kwa damu ya Yesu Kristo. Waombe ulinzi, tamka juu ya ulinzi ya watoto wako walioko wa vyuo vikuu, wanakosoma, walioko mahali kokote. Tamka, mwambie Bwana, naomba neema ya ulinzi juu ya watoto wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Rika baba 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 baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Tamka neema ya ukuaji wa kimwili na kiroho kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema ya ukuaji wa kimwili na kiroho kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, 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 rika baba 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 baba, ninatamka juu ya elimu za watoto wangu. Tamka juu ya elimu za watoto wako. Tamka juu ya elimu, mwambie Baba, sawa sawa na Mithali 4:13, Yesu Kristo umesema wamkamate elimu, wasimwache ende zake. Baba, ninaomba, oh, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua vichwa vyao wapate ufahamu, fungua vichwa vyao wapate ufahamu. Rima mandororo shakarababababa rikarara shentererere, nafungua ufahamu wao kwa damu ya Yesu Kristo. Waliofungua wasielewe, wasisome, wasifanye kazi nzuri kwa damu ya Yesu Kristo. Rikarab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 a, tamka, tamka, tamka. Namuita Roho Mtakatifu. Yesu ajaze nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya kukujua wewe Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, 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 wajae nguvu itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mando rukuri ya masika. Baba, ninakutukuza Baba, ninakuinua. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Msikilizaji wangu, mwanafamilia ya Ukombozi, Mungu akubariki sana. Maombi haya yasome, yarudie tena, yarudie tena, yarudie tena. Na zaidi ya yote, naomba uunganishe sadaka kwa maombi haya, kwa sababu kesho ni siku ya pili na kesho kutwa ni siku ya tatu. Tutaunganisha sadaka hii, tutapeleka kwa watoto yatima na tutajoin kwa watoto yatima, na utaona vile Mungu anaenda kuwahudumia watoto hawa. Wakati anahudumia watoto yatima, na anahudumia watoto wako. Naomba namba ya sadaka, tumia namba ya Vodacom ambayo iko pale, na hiyo namba panda sadaka yako. Lakini pia unatamani tukuingize kwenye grupu la maombi, tuma message kupitia namba ya WhatsApp na tutaweza kujoin kwenye grupu ya maombi. Mungu akubariki sana, nikutakie siku mwema. Endelea kuomba na endelea kufanya kazi kubwa. Tuma majina ya familia kwenye hiyo grupu na utaona mkono wa Mungu ukiendelea kuhudumia watoto wako. Shalom, shalom, shalom.